Mdomo wa mtu mzima unanuka, ila maneno yake ni dawa. Ni TRT ikiwa ni BMTV Kenya, Angaza Mtaani ndio kipindi. Na siku ya leo tumeweza kutembelea msikiti mmoja hapa jijini, na kwa bahati nzuri tumekutana na ustadhi ambapo anatujuza mengi hususan wakati huu wa Ramadhan.
Twauaga mwezi mwema alotuletea karima.
Assalamu alaikum ustadhi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, wanakutambua kama ustadhi nani?
Hapa nanitambua kama Ustadh Salim Muhammad.
Mbali na kazi zako ama mbali na ustadhi, kuna shughuli nyingine binafsi unashughulika nazo pengine?
Sisi shughuli zetu hapa ni za shughuli za da'wa msikitini hapa kuswalisha. Baada ya hapo pengine ni huduma ya jamii ambayo kwamba tunahudumikia jamii hapa mtaani, matatizo ya ndoa na talaka, na pia vile vile kuhudumikia jamii kwa jumla.
Na wakati huu ustadhi, ni wakati wa Ramadhani, sijui Ramadhani na inaendaje wakati huu ama inapelekaje?
Twashukuru tuendelea vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, isipokuwa sasa ni zile changamoto ambazo zimetupata, ni msikiti kufungwa. Kama hivyo unaona msikiti umefungwa, na tungekuwa sasa hivi kuna waumini wengi hapa ndani ya msikiti, jambo ambalo kwamba sio la kawaida limetokea mwaka huu, lakini pia tunashukuru kwa ile hali.
Ya. Na pengine ukiangalia wakati huu ambapo kama ulivyosema kuwa misikiti imefungwa na ni wakati wa Ramadhani, pengine ukijaribu kulinganisha Ramadhani ya wakati huu na Ramadhani za ule wakati mwingine umepita, unaweza kuona inaenda vipi?
Kuna mabadiliko makubwa sana kwa sababu kama ambavyo imezoeleka katika kila mwaka Ramadhani, waumini wanajumuika pamoja, tunashirikiana katika ibada na tunakula pamoja, kufungua mwadhini pamoja katika msikiti, na tuna ibada za usiku za swala za tarawih, na pia vile vile tuko na madarasa ya msikitini yanafanyika, mafundisho ya dini, ambapo sasa msikiti umejaa waumini. Lakini mwaka huu hali ni kama unavyoona, misikiti imefungwa, tunakuwa tuko pekee yetu katika msikiti na kila Muislamu anakuwa yuko nyumbani kwake na familia yake. So hiyo ndio changamoto ambayo kwamba zinatukumba katika kipindi kama hichi. Pia vile vile kila mwaka Ramadhani misikiti inakumbukwa na wafadhili wanaleta tende na kuisaidia misikiti, lakini safari hii tende pia hazipatikani katika misikiti.
Ambazo umezitaja, kuna jambo gani ambalo linakutia moyo sana hususan wakati wa Ramadhani?
Sawa, pamoja na changamoto zote ambazo Waislamu wanapitia kote ulimwenguni, lakini pia vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Waislamu sasa hivi wanajumuika na familia zao, jambo ambalo limepelekea katika matatizo makubwa yanayokumba jamii ni kwamba watu wako mbali sana na familia zao, na mtu hana time na bibi yake, mtu hana time na watoto wake. Akitoka nyumbani asubuhi anashughulika na mambo yake jioni. Lakini kwa upande huo pia imekuwa sasa Muislamu anakuwa muda mrefu yuko na familia yake, kuwajua vizuri zaidi, jambo ambalo katika mafundisho ya Kiislamu yana asili, tulifundishwa hivyo katika Qur'an, waashiruhunna bil ma'ruf, tutangamane sisi na familia zetu na ya wake zetu kwa wema na kwa uzuri, yani wapate ile company. Sasa hilo ni jambo la kwanza ambalo kwamba kidogo linatupatia matumaini. Jambo lingine la muhimu ni kwamba pamoja na haya yote, lakini kwa Waislamu wanatakiwa wapatilize hii nafasi, hata kama misikiti imefungwa huko majumbani mwao, Waislamu watakiwa waweke ratiba na uradi wa kusoma Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, Qur'ani ni juzu 30, basi na hizi mwezi mtukufu wa Ramadhani siku ni 30. Jitahidi kwa uchache siku moja malize juzu moja, na patilize hiyo nafasi ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu zaidi, na ule upweke ukaa pale nyumbani. Sisi iko katika mafundisho ya dini tumefundisha inaitwa al-khalwa, wazungu wanaita meditation, kukaa na kufikiria ukubwa wa Mwenyezi Mungu na kuleta dhikri na ibada na kutangamana na familia na watoto na bibi. Ni katika mambo ambayo tunaamrishwa kuunga kizazi na kukumbuka jamii zetu. Naam.
Ya.
Na ukiangalia wakati huu hali jinsi ilivyo, kuna watu wengine ambao hawana uwezo, kwa mfano uwezo wa kiuchumi, pengine kazi zao zimefungwa, hawana uwezo na ni wakati wa Ramadhani. Ungependa kuambiaje ama uko na neno gani kuhusu
Watu sampuli hiyo? Sisi kama maustadhi na swaha zetu ambazo tunaipatia jamii, wanatakiwa kumtegemea Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kumtegemea kiumbe mwingine yoyote, na kukithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi. Bali sisi kama Waislamu, kipindi kama hiki cha shida, kipindi cha njaa, ndio tukumbukane na kuwakumbuka wale wenzetu wanyonge. Na si lazima mpaka uwe tajiri au uwe na kingi cha kupeana. Kile kile kichache unachokula, kama utamkumbuka mwenzako, katika mafundisho yetu yatakuwa na malipo makubwa zaidi wakati wa shida kumsaidia ndugu yako mwenzako Muislamu. Kwa hivyo sisi Waislamu tukumbukane, na wale ambao kwamba wasiojiweza kabisa wakumbuke na ndugu zao Waislamu, kwa kila anachokula kichache aweze kumkumbuka mwenzake, ndio tuisukume jamii mbele.
Na ukiangalia jinsi hali ilivyo, je, kuna uwezekano wa kuwa kuna baadhi ya watu ambao watarudi nyuma kiimani, pengine kwa hali jinsi ambavyo iko, hawatangamani na wenzao kwa misikiti, wakadidimia kiimani?
Hilo ni kweli, kwa sababu misikiti katika jamii ina mchango mkubwa sana wa kukuza imani za waumini. Na pia vile vile misikiti ndio sehemu za kipekee katika ardhi zinazotegemewa za kuleta mafundisho ya dini na imani, kupunguza uhalifu na ujambazi na mengineo mengi. Hata sisi Waislamu tuko na routine ya kutembea na kualika ndugu zetu kuja katika misikiti. Sasa hili jambo lilofanyika la misikiti kufungwa moja kwa moja litapomosha imani za waumini sehemu nyingi duniani. Na katika imani yetu kwamba sisi Waislamu, wakati Mwenyezi Mungu akikuwa kuna hasira na maovu yanayofanyika katika ardhi hii, basi huitizama misikiti akanyanyua ile adhabu ambayo kwamba alikuwa iteremsha. Na haswa katika janga hili la corona na maradhi haya ambayo kwamba yanatatiza jamii kwa jumla, katika imani yetu sisi, mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi wa kipekee ambao kwamba Mungu ni mwezi mtukufu na Mwenyezi Mungu anatusikiliza zaidi katika mwezi kama huu. Sasa ingekuwa yani Waislamu tunapatikana katika misikiti, hata hilo pia tungesema ni ombi letu sisi Waislamu, kama vile ambavyo serikali imetizama hali za uchumi katika nchi wakaamua kufungua mikahawa. Serikali ikatizama hali ya uchumi ilivyodidimia wakaamua kufungua saluni na vinyozi, lakini wafate sheria kutoka kwa Wizara ya Afya. Basi pia vile vile sisi Waislamu, ombi letu ambao kwamba tuiomba serikali, hii misikiti pia nayo ifunguliwe pamoja na kufuata maagizo kutoka kwa Wizara ya Afya kama vile kuosha mikono kwa sabuni mara kwa mara. Na hiyo sisi Waislamu iko katika mambo yetu. Hatuingii msikitini hapa mpaka tuoshe mikono mara 5 kwa siku, lakini tutazidisha. Second, kuweka ile social distance ya 1 meter. Third, na kuvaa barakoa zetu kama hizi sisi kama waumini, kama vile ambavyo serikali imetizama ikaonea huruma hizo nyanja mbili, basi na sisi pia ni haki zaidi. Bali misikiti ina sehemu kubwa sana katika kutatua hili tatizo kwamba linakumba ulimwengu sasa hivi la corona. Naam.
Na tukimalizia, ningependa ustadi, pengine kuna Muislamu ambaye anakutazama pale, ningependa uchukue fursa hii kuongea naye ama kumtia moyo ama kumpa ushauri wowote hususan wakati wa Ramadhani.
Ushauri na nasaha kwa ndugu zetu Waislamu popote pale wanaponiona na kusikiliza ni kwamba haya mambo ambayo yametokezea katika dunia, jambo hili la corona ni jambo ambalo kwamba limevunja rekodi katika ulimwengu, halijawahi tokezea. Sisi young generation tunainukia ndio mara ya kwanza kuona janga linalokabili ulimwengu mzima. Ni vyema sisi kama Waislamu na wale wasio Waislamu kwa kupitia hili tukio tuone ukubwa wa Mwenyezi Mungu na ufalme wake. Mwenyezi Mungu ameleta kirusi kidogo sana, kimebabaisha dunia nzima, mpaka madaktari kule Europe na sehemu wameinua mikono wakisema tumekubali kwamba huu ugonjwa hakuna mwenye kuondosha isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo iwe ndio sababu ya imani, tujue kwamba hii dunia yuko ambaye kwamba anaiendesha na kuipeleka. Na sisi kama Waislamu tuzidishe imani Na maombi ya kumuomba Mwenyezi Mungu aliondoshe janga hili. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Anatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu hawajali kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakitizama ni hayo maombi yenu peke yake, ndio anayajali na kuondoshia matatizo kupitia maombi. Kwa hivyo tukithirisheni maombi na tusimkimbie Mwenyezi Mungu, bali ndio tushikamane na kamba Mwenyezi Mungu. Na yule Muislamu yote ambaye kwamba atakuwa kuna imani ya Mwenyezi Mungu, basi matatizo haya yatakuwa yanakumba ulimwengu, lakini yeye Mungu atamuongoza. Man yu'min billahi yahdi. Ma Mungu anasema kwenye Qur'an, ma asaba min musibatin fa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Msiba wote, tatizo lote likitokezea katika umma, basi ni Mwenyezi Mungu ndiyo ameleta, yeye ndiyo ambaye kwamba ameidhinisha. Lakini yule mwenye imani Mungu atampatia mwongozo wa kufuata, hata babaika wakati watu wote wanababaika, na hata teteleka wakati watu wote wamepoteza ramani.
Vizuri, nimeshukuru sana Bwana Ustadhi kwa wakati wako, kuanzia mwanzo tumekuwa sote hadi wakati huu, na kuombea Ramadhan Karim na Eid Mubarak.
Amin. Inshallah, shukran.
Ndugu yangu, umeyasikia mwenyewe, ni maneno mazuri ya kutia moyo kutoka kwa ustadhi. Acha tuzingatie hususan wakati huu wa Ramadhan ambapo kila mmoja anahitaji kuomba ili Mwenyezi Mungu azidi kumnehemia na kumpa heri. Usikose kutufuatilia katika peji zetu BMTV Kenya na kusubscribe channel zetu BMTV Kenya YouTube.